Nasikia kwa nini Yesu hakumtambua Mary kama mama yake, ama kwa nini hakumuita Mary kuwa mama, vile mtu tu anaweza ita mtu huyu ni mama yangu ama amuite mama. Katika 12:47 kitabu cha Mathayo inasema kuwa Yesu alikuwa amepotea na ndugu zake Yesu na mama yake walienda kumtafuta. Basi akapelekewa habari pale hekaluni, akaambiwa kuwa mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Alafu akauliza swali, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Basi akageukia wanafunzi akasema, ndugu zangu na mama yangu na umbu langu ni wale ambao wanaoyafanya mapenzi ya Baba yangu. Kwa hivyo Yesu alikana akasema kuwa wale ambao wanayofanya mapenzi ya Baba yangu aliyenituma, basi hao ndio mama yangu, ndugu yangu na umbu langu. Katika kitabu cha Yohana 2 mstari wake wa kwanza, Yesu alikuwa amealikwa katika harusi, na alipokuwa katika harusi, basi ile wine, ile divai waliokuwa wanatumia ikapata kuisha. Mama yake pia alikuwa katika hiyo harusi, na alimwendea Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamjibu akamwambia, mama, tuna nini na wewe? Lakini hiyo ni tafsiri ya Kiswahili. Ukiangalia katika tafsiri zingine za Kiingereza kama King James, New International Version na version zingine, hilo jina mama limeandikwa kama woman. Kwa hivyo aliweza kumtambua mama yake kama woman. Hakumuita mother, alimuita woman. Sasa nataka tuone kwa nini Yesu hakumtambua katika kipindi chochote kile, hakumtambua Yesu kama mama yake. Ni kwa sababu Yesu alikuweko hata kabla hajakuja duniani. Yesu ndiye aliyemuumba Mary. Kwa hivyo hakuna vile kiumbe kinaweza mzaa muumbaji. Sasa tuangalie ni jinsi gani Yesu alipata kuzaliwa na Mary. Katika Yohana wa kwanza ama Yohana, kitabu cha Yohana 1, tunasema kuwa hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyu neno alikuweko kwa Mungu, na huyu neno ni Mungu. Ukienda katika mstari wa 14 inasema, naye neno akafanyika mwili akaishi kwetu. Kwa hivyo Yesu ndiye neno na alikuweko hapo tangu zamani. Na huyu neno katika mstari wa 14 tumepata kuwa aliweza kufanyika mwili. Ni kwa jinsi gani aliweza kufanyika mwili? Katika kitabu cha Waibrania 10 mstari wake wa 5 inasema kuwa na ajapo ulimwenguni dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa hivyo Mungu alikuwa na mpango ni jinsi gani Yesu atafika ulimwenguni. Aliweza kuchukua mwili akauweka tumboni mwa mama yake. Alafu alipoweka tumboni mwa mama yake, ndipo Yesu akakuja akaingia katika ule mwili. Kwa hivyo ukiangalia katika Yohana 17 mstari wa 5, Yesu anasema, na unitukuze Baba kwa ule utukufu niliokuwa nao kabla ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yesu anatambua kuwa ama anasema kuwa alikuweko hata kabla ulimwengu kukua. Kwa hivyo ili azaliwe na Maria, ni Mungu alimwekea mwili tayari, alikuja akaingia katika huyu mwili na akapata kuzaliwa. Thibitisho lingine la kuonyesha kuwa Yesu alikuweko hata kabla ulimwengu kukua, kuna wakati kipindi fulani wana wa Israeli walikuwa wanatoka nchi ya Misri wakielekea Kanaani. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 2 inasema kuwa na walipopita chini ya bahari wakapatizwa ili waweze kuwa wa Musa, wakakula kile chakula cha roho na wakanywea kile kinywaji cha roho, na kile kinywaji kilikuwa ni mwamba, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hivyo Yesu anaonekana tena akiwa na wana wa Israeli kutoka Misri wakielekea Kanaani.
Kwa hivyo Yesu alikuweko tangu mwanzo, na alipokuja kuzaliwa na Mary, alikuja tu akapata Mungu amemwekea mwili tayari, kisha akaingia katika ule mwili ndiye akapata kuzaliwa. Ndio maana Yesu hakuna andiko hata Biblia, kwa Biblia hata moja kuwa amemtambua Mary kuwa mama yake. Wakati mwingine watu wanasema kuwa Jesus was a bit rude to his mother, lakini hivyo ndivyo imeandikwa kuwa hakuna wakati Yesu aliweza kukiri ama kukubali kuwa huyu ni mama yangu, kwa sababu alijua kuwa ni mwili tu ambao Mungu alimwekea tayari, na huo mwili Yesu alipoingia katika mwili basi akazaliwa kwa njia kama mwanadamu anavyozaliwa. Nashukuru sana kwa sababu najua umejifunza jambo hili, na ikiwezekana wakati mwingine tutakutana tuweze kusumia jambo lingine, na Mungu aweze kuwabariki. Asanteni.